Ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye mastori ya michezo na mbele yako si mwingine ni mwananchi Akilimali Makame, tuzungumza naye. Yapo mengi ambayo sasa hivi yanaendelea na anazidi kumake headline sana kipindi cha usajili. Wananchi tunaona mpaka sasa hivi kama wako kimya hivi, lakini tunaona upande wa pili wekundu wa Msimbazi Simba wao wanashusha vyuma. Makame vipi?
E bwana, mimi niko poa kabisa, fresh, niko fresh kabisa,
Kama kawaida
kama kawa kama dawa.
wanakwambia kila wakipiga mahesabu wanavyoiona
Kila kitu kiko ndani ya mikakati, kila kitu kiko ndani ya mpangilio, kila kitu kimeandaliwa na kila kitu kiko sawasawa. Hivyo wanavyofanya Yanga, huu kimya ni sawa kwa mipango ya taasisi ya Yanga, kwa sababu hatuwezi kufanya kitu kwa sababu timu nyingine imefanya. Timu nyingine inakwenda Tunisia na sisi hatuwezi kwenda Tunisia au tukatoka nje ya nchi. Ndio maana kuna timu inakwenda Tunisia, ndio maana kuna timu zinaenda sio Uturuki, ndio maana kuna timu zinaenda Egypt, lakini sisi tutabaki hapa hapa Tanzania kwa sababu ni sehemu ya mipango yetu. Kwa hiyo sisi Yanga iko sahihi kwa hii mipango ya kukaa kimya. Wana muda wao maalum ambao wameuandaa kwa ajili ya hilo zoezi la kutambulisha wachezaji ambao tulishawasajili muda sana. Yanga ndo timu ya kwanza kusajili wachezaji na kumaliza usajili wa wachezaji wake kwa msimu huu, ndio ni Yanga. Na sisi hatuna usajili wa kutengeneza timu, tuna usajili wa kuboresha kikosi. Si ushanielewa? Timu yetu ni ile ile, mwalimu wetu tunamleta naye ni profesa. Kwa hiyo tumetoa profesa, tumeleta profesa. Amekuja Profesa Gamondi, ameondoka Profesa Nabi. Nabi ana kipara, Gamondi ana kipara. Kila kitu kinakwenda sawa sawa. Kwa hiyo hata mipango ya timu haitabadilika sana, kwa sababu sisi timu yetu kwa asilimia 90 ni ile ile. Wachezaji wawili tu mpaka sasa ndio wameondoka, ambaye ni Tuisila Kisinda na Bernard Morrison. Hao ndio wachezaji walioondoka wa kimataifa. Lakini wachezaji waliosajiliwa wote wapo tayari, bado tu kutangazwa. Na sisi kama mimi ni mwanachama, kwa kama mimi kama mwanachama na shabiki pia ninasubiri kama wanavyosubiri watu wengine. Uongozi utakapoamua kutangaza majina ndio tutaona kwamba tutatangaza. Hatutangazi kwa sababu Azam ametangaza wachezaji, hatutangazi kwa sababu Simba ametangaza wachezaji. Yeah.
Tofauti na misimu mingine ambapo imekuwa tumezoea ya kwamba Simba akitambulisha mchana, Yanga wanatambulisha usiku. Safari hii mambo yamekuwa tofauti. Nadhani kwa nini hii inatokea sasa hivi?
Ni kwa sababu Simba amewahi kutangaza wachezaji wake kwa sababu ana wachezaji wabovu. Simba angesubiri Yanga atangaze wachezaji wa mashabiki wao wangekosa furaha kabisa. Ndio maana wametangulia kwa sababu wanajua walichokifanya katika usajili. Wamesajili wachezaji wa kawaida kuliko wa Yanga. Yanga wamesajili wachezaji bora kuliko timu yoyote nchini Tanzania. Yanga ina wachezaji quality Afrika kuliko timu nyingine. Ndio maana hao ni wachezaji wabovu wamekuwa wa kwanza haraka haraka kuwafurahisha kwanza mashabiki wao ili ionekane wamefurahi. Na ninakwambia Yanga akianza kushusha vyuma Simba wanakimbia.
Makame,
Yanga akianza kutambulisha wachezaji, hata akitambulisha leo, kesho Simba wanakwea pipa wanaondoka.
kwa vyuma vile ambavyo Simba amevitambulisha,
Simba wataondoka nchi hii Yanga akianza kuachia vyuma. Kwa sababu Yanga wakitambulisha tu utasikia tunaenda wapi? Wapi wanakwenda? Watakuwa tunaenda Uturuki. Safari ya Uturuki imekuiva. Kwa sababu ya vyuma vinavyokwenda kutambulishwa. Na sisi tunataka tutambulishe kweli, yani tutambulishe hivi vyuma kweli kweli. Watatambulishwa kwa staili tofauti. Jina moja baada ya lingine likitambulishwa, Simba ni lazima wasiwepo hapa, kwa sababu wanaweza wakanigwa na mashabiki wao. Kwamba kwa nini wenzetu wanasajili quality player, nyewe mnakwenda kusajili wakina Kamilioni? Kwa nini wenzetu wanasajili wachezaji wenye quality kubwa, nyewe mnakwenda kuwasajili wakina Onana Rwanda? Kitakuwa ni kivumbi, patakuwa patoshi. Na sisi ni watani wa jadi Simba na Yanga. Kwa huruma walionao viongozi wa Yanga, wameamua kwanza kukaa kimya, ili hawa watu wakusanye makorokoro yao waende nao Uturuki, vinginevyo patawaka pale Msimbazi. Hivi ofisi za Simba ziko wapi? Maana pale mimi sionagi watu, naona ebo ebo tu, si mavitu vitu nini chini pale. Yaani sijui ofisi yao ndio iko pale. Juu unaona mamoshi moshi tu, sio wanapika nini kule ndani, sio kiwanda kile. Kwa hiyo pale kiwandani pale Msimbazi patawaka.
wanakuambia wao hao wamesajili ma MVP wawili kwenye ligi ambazo wametoka.
Nana Rayon Sports pale Rwanda, lakini pia hata huyu ambaye amemchukua kutoka Cameroon ametoka kule kama MVP wa ligi, yani kama Mayele hivi, unatoa Mayele wawili unawapeleka kwenye ligi fulani hivi.
Kitu ambacho naweza kuelezea ni kwamba kwanza Simba wamesajili ma MVP kwenye mataifa dhaifu kwa ngazi ya vilabu. Yaani Simba wamesajili ma MVP kwenye ligi dhaifu barani Afrika. Ligi ya Cameroon ni ligi dhaifu sana Afrika. Ligi ya Rwanda ni ligi dhaifu sana Afrika. Kwa hiyo unapokwenda kusajili MVP wa Rwanda, alafu malengo yako unataka ukachukua ubingwa wa Afrika au ufike fainali upate medali, unakwenda kusajili MVP wa Cameroon, ligi ya Cameroon, alafu unataka uvae medali ya CAF. Hilo swala haliwezekani. Kama Simba wangekuwa na nia ya kufika fainali kama Yanga, wangeenda kusajili wachezaji kwenye timu kama Mamelodi Sundowns, wangeenda Wydad Casablanca, wapo pale wakina Jabran, wakina Zola, wangeenda kusajili Al Ahly, mabeki wapo kibao pale, wangeenda kusajili wakina nani wale, wakina nani beki wa kushoto huyu wa Al Ahly, wangeenda kusajili pale, kwa sababu wangeenda kusajili kwenye taifa la Algeria. Kuna wachezaji wazuri. Kwa nini wamekimbilia kwenye vitimu vidogo? Aya, huyu MVP wa jana wamemtangaza huyu Chameleone. Chameleone ametoka kwenye timu ambayo ndo timu iliyofungwa magoli mengi kuliko timu yoyote hatua makundi. Timu iliyotoka Chameleone ni timu dhaifu sana Afrika. Hata ikija Tanzania haiwezi kushika nafasi ya 10. Sasa kwa nini Simba usiende Ruvu Shooting kusajili beki? Kwa nini Simba usiende JKT Ruvu kusajili beki? Wameenda kusajili beki Polisi Tanzania ya Cameroon. Kwa sababu ile ndio timu mbovu. Ushanielewa? Mimi nasema mashabiki wa Simba na wanachama wasiwe na matumaini na timu yao.
Lakini Makame, usajili unaonekana unatisha.
Wasiwe na matumaini na timu yao kwa sababu wamekwenda kusajili wachezaji dhaifu, wamekwenda kusajili wachezaji kwenye ligi dhaifu, alafu wachezaji waliowasajili ni wazi ni bora wangewacha kina Victor Akpan, ni bora wangewacha kina Augustine Okra, ni bora wangewaacha wangeendelea kucheza Simba.
Makame,
Lakini hawa waliokuja ni dhaifu zaidi ya wale wanaondoka.
kuliko wale, kuliko hawa.
Onana ni mchezaji wa kawaida sana. Kwa mimi naambia watu wa Simba, mwaka huu wamesajili mabomu kama walivyoweka bomu pale uwanjani siku wanatambulishwa nani yule Okram, ndio kile kitu kitawakuta kwenye usajili waliofanya. Hawa wachezaji baada ya mechi 5 Simba wataanza kulaumiana. Kuna viongozi watajiuzulu kabla ya mechi 10 kwenye ligi. Nieleweni mimi nawaambieni, kuna viongozi wa Simba watajiuzulu kabla ya mechi 10 kwa sababu hawezi kusajili usajili wa kawaida namna hii. Lakini mimi nawaelewa kwa upande mmoja, Simba wanasajili usajili kutokana na bajeti yao. Bajeti yao inawatuma wazunguke hapa hapa Afrika Mashariki. Ndio maana unakuta ule mtaalamu wa masayansi sijui ya mpira wamemtoa Kenya, kocha magolikipa yule nani fitness coach amemtoa Rwanda, yule kocha makipa amemtoa Chamazi, Onana amemtoa Rwanda. Kwa hiyo sishangai kwa sababu bajeti.
Unaamini ya kwamba hao waliokuja kwamba hawatoki kwenye mataifa yale ya mpira au hawana ule ukubwa au uzoefu wa kuifundisha klabu kama Simba?
Taifa la Kamerun ni taifa kubwa sana kwa ngazi ya taifa kimpira, si ushanielewa? Kwa sababu wana wachezaji wengi Ulaya. Ukienda taifa la Kamerun, huyu nani Onana ni wapi?
Unaona Cameroon.
Naye Mkamerun. Kwa hiyo taifa lao ni kubwa lakini haliweke kwenye mpira wa ndani, hawajawekeza, hawana watu kwenye mpira wa ndani. Kwa hiyo hapa lazima uangalie na malengo. Lengo la Yanga ni kwenda wapi? Ni kuchukua ubingwa. Fainali tushaenda, tunataka ubingwa Afrika. Kama tunataka ubingwa Afrika, ni lazima tuchukue watu ambao wanaweza kutufikisha fainali, na watu wanaokuja ni kweli wanaweza kutufikisha fainali.
Ndio maana tumechukua kocha ambaye amewahi kufika hatua ya nusu fainali klabu bingwa barani Afrika. Tunaye pale Gamondi. Usajili unaokwenda kufanywa ni wale watakaotufikisha fainali. Kama tulivyofanya msimu uliopita kusajili kikosi ambacho kimetufikisha kina Aziz Ki, wametufikisha fainali ya shirikisho. Ndio tulichokifanya mwaka huu, tumeboresha wale ambao itakuwa ngazi zaidi ya kutupeleka fainali. Lakini Simba hawajui wanasajili kwa ajili ya nini. Mimi Yanga nawapongeza kwa namna walivyosajili Yanga. Ni wazi tunakwenda kutangaza mabingwa mapema zaidi ya mwaka huu.
Mapema zaidi.
Na nashukuru Mungu kwa sababu Simba wamekwenda kulalamika kafu, wameenda kulalamika malalamiko barua karibia 15.
Za nini?
Wameenda bwana, huku ukiwa Champions League milango ifungwe huku huku. Kwa nini mtu anashuka anaenda shirikisho? Wakajua Yanga tuna mipango ya kushuka tena tuende shirikisho tukalichukue. Sisi shirikisho hatuendi. Mwaka huu tuna roho ya Champions League. Mwaka huu Yanga tunakwenda Champions League. Lile balaa tulilofanya kule la kufika finali tunakwenda kulionyesha huku. Mamelodi, Al Ahly, Wydad wajiandae. Ndio maana msimu ujao vitimu vidogo vidogo ni Simba. Lakini vikidaraja vote vishatolewa huko, havipo tena klabu bingwa.